Binti huyu mdogo unayemwona hapa amediriki kulala na baba yake mzazi, na hili sio jambo la mzaa. Alijamiana na baba yake takriban miaka 2, na sio kujamiana tu, bali hata kudiskasi masuala ya harusi walishafanya hivyo. Hii iliwezekanaje?
Kisha nikaenda nikimpeleka kwetu. Nikumpeleka kwa nyumba. Mama alikuwa haiko, ifale tuchunge mama. Akiona baba kwangu, akiona babangu, baba akaniambia kisi mamake haiko, tuchunge mamake akuye.
Ni kipi kiliwapelekea mpaka kufanya mambo haya? Na ni kwa nini mama yake hakuzuia jambo hili kutokea? Yaani huwezi amini, hata mimi kabla ya kukutana naye sikuweza kuamini jambo hili.
Tout ce que je sais que papa alimfuata mchambre, il paraît alipita briefing kwanza. Sasa bibi nilipasha pitikana, sasa alifika kanisa aliona tule mwanaume.
Na ili niweze kuamini, niliamua kufunga safari mpaka mji wa Goma, DRC Congo. Na niliamini nikikutana naye nitajua ukweli wote. Na hii ndio hadithi yake.
Mimi naitwa kwa jina la Sandrine Muhula.
Binti huyu anaitwa Sandrine Muhula. Hajui hata anzie wapi. Yaani mpaka sasa hivi haamini kwa kile alichokifanya. Na ndio maana inamuia vigumu sana kushare historia ya maisha yake kwa kila mtu. Stori nzima ya kisa hiki ilianzia siku moja alipokuwepo baa akinywa bia, na hapo kukatokea mwanaume ambaye alimtongoza, na kabla ya kwenda nyumbani wakaamua kukaa ili kunywa bia pamoja. Walipiga stori sana na kila mmoja alikuwa akimuuliza mwenzake maswali ili wapate kujuana zaidi. Baada ya hapo wakaenda kuenjoy. Mwanaume huyu alionekana kwamba ana nia njema na alitaka waanzishe mahusiano ya kimapenzi na binti huyu. Na baada ya hapo kilichofuata ni historia.
Kipata mwanaume akinipenda, kiniuzia pombe.
Baada ya muda kadhaa kupita, mwanaume wake akamuuliza kwamba ana wazazi. Binti huyu akamwambia ndiyo ninao. Akamuuliza tena, je, ungependa kuwa mke wangu? Na binti huyu anasema kwa kuwa ameishi kwa muda mrefu na mwanaume wake bila kuzozana, alikubali haraka pendekezo hilo kwa kusema ndiyo, na kwa kuwa alikuwa tayari kuwa mke wake, basi aliamua kumpeleka nyumbani kwa wazazi wake ili kumtambulisha. Na baada ya kufika nyumbani hawakufanikiwa kumkuta mama yake. Walikaa wakamsubiri. Baada ya muda mama alikuja, na hapo ndipo moto ukaanza kuwaka. Ikawa siku mbaya kwa binti. Lakini huwezi amini, baada ya mama huyo kumwona mwanaume ambaye anataka kumwoa binti yake, uso wake ulibadilika. Alichukia kweli kweli. Na jambo hilo binti alilitambua baada ya kumtazama kwa umakini mama yake, na anasema alijuta kumpeleka mwanaume huyo.
Si niko penda na mtu mwishi pasi bien qu'il est sérieux.
Huwezi amini, mama huyo alitoka kwa jazba na kumvuta mwanae nje ili waweze kuongea. Alitoka akisema kwamba haiwezekani, yaani hakutaka hata kusubiri mgeni atambulishwe. Lakini binti huyo alimuuliza mama yake ni kwa nini hataki, ila mama akaendelea kukomaa kwamba hapana. Binti alishangazwa sana. Na binti alikuwa ameanza kuishi na mwanaume huyu tangu mwaka 2022, na aliona kitendo cha kumpeleka nyumbani itakuwa ni heshima kwa familia yake na yeye mwenyewe, lakini mwisho wa siku haikuwa kama alivyokuwa akidhani.
Alianza katala kwa niambia.
Mama yake alikuwa akimwambia kwamba mwanaume huyo hawezi kukuoa, na binti alikuwa akiishia kulia kwa sauti. Kisha akamfuata mama yake chumbani na kumwacha mwanaume wake sitting room.
Hapendi nioe.
Na baada ya kukaa chumbani muda mrefu, mwanaume huyo akaamua kuondoka. Alipokuwa chumbani, binti huyo alikuwa akilia sana, huku akimuuliza mama yake nini shida.
Akaenda mshambwa na mama, mama kaniambia
Baada ya muda, mama yake alimwambia ukweli, na ukweli huo ulimshtua sana. Alimpa taarifa na kumwambia kwamba mwanaume ambaye amempeleka ni baba yake mzazi. Binti alizidi kuchanganyikiwa kwa sababu kwa mara ya kwanza alikutana na mwanaume huyo baa, na mwanaume huyo alimuelezea historia ya maisha yake kwamba alikuwa ametoka kuachika, na maelezo hayo hayakuwa na shida hata kidogo kwake. Lakini kwa habari hii nyingine ambayo anaambiwa na mama yake ilizidi kumchanganya.
c'est sûr que niko tellement na envie nimuone, mais siwe.
Na baada ya hapo aligundua kwamba mwanaume ambaye alikuwa akimuita baba siku zote za maisha yake hakuwa baba yake mzazi, na alishindwa kuelewa ni kwa nini mama yake amekaa miaka yote huku akiwa anamficha kumwambia ukweli kuhusu baba yake.
Shika ndaanzia wapi mama? Shike sema na sie
Na kutokana na kwamba jambo limekuwa ni kubwa, mama yake akaamua kukaa chini na familia kuweza kujadili jambo hili. Mwisho wa siku ndugu akapinga uhusiano wa binti huyu na mwanaume wake, na mwanaume aliyekuwa akimfikiria kwamba ndo mume wake mtarajiwa, lakini mwisho wa siku akaja kuambiwa kwamba ni baba yake mzazi, akatoweka pasipojulikana. Alizima simu na kukata kabisa mawasiliano na binti huyu. Yaani aliondoka kana kwamba anajuana na mama Sandrine, na kitendo hiko kilimfanya binti huyu asikie aibu sana.
Aliona kama amejidhalilisha. Alikutana na mwanaume huyo kipindi ana miaka 23, lakini alikuja kugundua kwamba ni baba yake mzazi baada ya kufikisha miaka 25. Na kipindi hiko binti huyo alikuwa akiwaga sana kwamba anaenda Rwanda kibiashara, na wao walikuwa wanamruhusu, na pia alikuwa anajua kwamba ana mpenzi, lakini alikuwa bado hajaenda kumtambulisha. Na sisi bwana hatukuishia kwa binti tu, bali tuliamua kumtafuta mama yake ili aweze kutuelezea zaidi juu ya kisa hiki. Tulimtembelea mama yake na tulimkuta akifanya usafi wa nyumba, na alipomaliza alikubali kufanya mahojiano na sisi. Na jambo kubwa tulilokuwa tunataka kulisikia kutoka kwake, alichukuliaje binti yake kuwa na mahusiano na baba yake mzazi? Huyu mwanamke unayemwona hapa jina lake ni Kabuye Edwige na ndiye mama wa Sandrine. Alipokuwa na miaka 16, kipindi yuko kidato cha tatu, alikutana na mvulana mmoja ambaye alikuwa kwa karibu sana. Ukaribu huo ukawafanya wawe na mahusiano. Mwisho wa siku akajikuta ni mjamzito. Na cha kushangaza, mwanaume huyo aliikataa mimba na alisema kwamba hakuwa tayari kumuoa Kabuye, hivyo alikimbia nyumbani kwao. Ilifikia kipindi aliwaza mpaka kutoa mimba, lakini hakuweza kufanya hivyo. Alilea mimba yake, mwisho wa siku akajifungua mtoto wake ambaye ndo huyu Sandrine unayemuona hapa, na lengo lake likawa ni kumlea katika mazingira mazuri. Mwaka mmoja baadaye alikutana na mwanaume mwingine ambaye alikuwa tayari kuishi naye yeye pamoja na Sandrine ambaye alikuwa na mwaka mmoja tu wakati huo. Basi mwanaume huyo alilipa mahari na wakaoana. Mwanaume huyo alikuwa na huruma na upendo na alimlea Sandrine kama mtoto wake wa damu. Alikuwa akimtimizia Sandrine mahitaji yote mpaka pale alipofikisha umri wa miaka 23. Na hapo ndipo alipoamua kuishi maisha yake mwenyewe ya kujitegemea. Ukimsikiliza mama huyu utagundua ni namna gani ameishi maisha yenye changamoto sana, ukianzia kwenye ujauzito alioupata akiwa na umri mdogo na namna alivyoweza kumlea Sandrine. Na ndio maana siku ya utambulisho wa mkwe alichanganyikiwa. Kabla ya kumpeleka nyumbani, binti huyu alimpigia simu mama yake na kumwambia kwamba amepata mchumba na anahitaji kwenda nyumbani kumtambulisha. Mwanamke huyu alifurahi sana na kumwambia binti yake kwamba hapati picha siku ambayo atampeleka mkwe wake. Lakini mwisho wa siku mkwe aliyekuwa akimsubiria kwa hamu ni mwanaume ambaye alimpa mimba kipindi yuko shule akisoma, na alikuwa na umri wa miaka 16 tu, na mwisho wa siku akaamua kutokomea mbali pasipojulikana, na ndipo akamzaa Sandrine. Kiukweli ilikuwa ni muda mrefu sana, lakini mama huyu anasema alishindwa kufuta kumbukumbu ya mwanaume huyo kwenye kichwa chake kutokana na kile alichokifanya. Na baada ya binti kumpeleka mpenzi wake ambaye ni baba yake mzazi, mwanamke huyu aliondoka kwa hasira, na mume wake alimuuliza kuna shida gani, na alimwambia kila kitu, naye pia alishangaa sana. Anasema aliyafanya haya siri, lakini mwisho wa siku yamemtokea puani. Lakini mwisho wa siku mwanamke huyu akaja kugundua kwamba yeye ndiye ambaye ana makosa, na anasema endapo angemjulisha Sandrine mapema basi haya yasingetokea. Na amekuwa akiwashauri mama mbalimbali kwamba ni vizuri kuwaambia watoto ukweli kabla mambo hayajaanza kuharibika. Na zaidi ya yote, baada ya tukio hilo aliweza kumwomba msamaha binti yake Sandrine. Mama huyo anaamini kwamba mwanaume ambaye alipelekwa nyumbani na Sandrine ili kutambulishwa kama ndo mkwe wake, basi hataweza kurudi tena nyumbani kwake wala kumfata Sandrine, kwa sababu anajua fika alichokifanya ni aibu, na huko alipo anajutia. Anasema kiukweli binti yake kwa kipindi hiko alichanganyikiwa sana, na anasema makosa makubwa yalikuwa yapo kwake. Alikuwa akimwomba msamaha kila siku itwayo leo, lakini binti alikuwa akizidi kulia kila alipokuwa akiombwa msamaha na mama yake. Anasema binti yake hakuwahi kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine yoyote zaidi ya huyo alipelekwa nyumbani ambaye ndiye baba yake mzazi. Jambo la kusikitisha ni kwamba mwanaume wa kwanza kutembea na mwanaye ni baba yake mzazi. Pili ni mwanaume ambaye alimpa mimba akamkimbia na kumwacha akitaabika peke yake. Mama huyu alikaa chini na kufikiria ni jinsi gani atapunguza mawazo kwa mwanaye. Basi mara nyingi alikuwa akimchukua na kwenda naye kanisani, na anasema kwamba mpaka sasa hivi bado anazidi kupambana na saikolojia ya binti yake, kwani kitendo hiki kimemwathiri sana binti yake. Anasema kwamba kama mtu yoyote atakuwa na mawazo juu ya swala hili anakaribishwa. Sawa, hatukatai kwamba kwenye mahusiano kunakuwa na mifarakano ya hapa na pale, lakini kuna umuhimu mkubwa wa kuwaambia watoto habari ambazo wanapaswa kujua. Tukizidi kuwaficha, basi baadaye inaweza kawa shida kubwa ambayo hatukuwahi kuitarajia, kama hilo mtokea mama huyu.
Chini ya Kama niko na.
Mtoto ana haki ya kuwajua wazazi wake wote wawili, wa kike na wa kiume, lakini mimi nilifichwa kumjua baba yangu, na mwisho wa siku ndiyo haya yaliyotokea. Baba yangu hakuwa anajua kama mimi ni mwanaye, na alinipenda akijua kwamba mimi ni mke wake mtarajiwa, na umri haukuwa kikwazo, na ndio maana tulipendana. Na kwa kile ambacho kimetokea, lawama zangu nitamtupia mama. Yeye ndiye ambaye amesababisha yote haya. Na binti huyo anawashauri wasichana ambao wanatembea na wanaume ambao wamewazidi umri, yaani wanawaita madanga, kuwa makini nao. Ni vizuri kuwa na tahadhari kabla ya hatari. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, komenti yako ni muhimu sana. Una wazo gani juu ya kisa hiki? Nani mwenye makosa? Nani alaumiwe? Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.